Wanasema vision book, vision board, liandike sehemu, hakikisha kwamba umeliandika. Hata vitabu vya dini vingine vinatuambia kwamba andika njozi zako, andika visions zako, hata mpita njia aweze kuziona. Na ndio maana it's the power of branding. Watu wengine wanaweka mabango, they are writing their visions, na unaweza ukajikuta kwamba hayo malengo yao yanatimia. Kwa sababu gani? They have written it somewhere. Kila wanapoamka wanayaona yale malengo, kabla kulala wanayaona yale malengo, siku nzima malengo yanatawala akili yao. Akili inaanza kutafuta njia mbalimbali za kukusaidia kutimiza yale malengo. There is power in writing your goals. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Lengo lolote, feature ya kwanza au characteristic ya kwanza, sifa ya kwanza lazima liandikwe. Sifa ya pili lazima liwe na mikakati, na sifa ya tatu lazima liwe na mipaka ya muda. Kwa hiyo hizo ni sifa za malengo. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini watu wengi wanashindwa kutimiza malengo yao ni kuto kuandika. Wanayasema tu, yanabaki kichwani, na hayo mimi nayaita matamanio. That is reason number one. Reason number two, sababu ya pili kwa nini malengo ya watu wengi hayatimii ni kwa sababu wanadharau hatua ndogo ndogo. Baby steps. Hakuna kitu ambacho kimetimizwa kwa kukichukulia kama kilivyo. Kwenye gorofa la stories 5 au la floors 10 halijajengwa kwa pamoja mara moja. Walianza na msingi, wakaweka floor ya kwanza, ya pili, ya tatu. That is the principle of growth. Mti wowote unaanza na mbegu and then unaota kidogo kidogo, then unakuwa mti mkubwa. Hata wewe mwenyewe you started as a sperm and then you became a baby, ukaja ukawa kijana teenager, and then wewe ni mtu mzima. That is the principle of growth. Baby steps, hatua ndogo ndogo. Usifikirie kwamba utakuja kupata vup mali za pamoja, na ndio maana zinazokuja kwa haraka zinaondoka kwa haraka. Take baby steps na through the process. Ndio maana mara nyingi mimi nawaambiaga watu kwamba mafanikio ni mchakato. Wakati unapitia ule mchakato hatua kwa hatua, kuna mambo ya kujifunza, kuna misuli unaijenga ili kusaidie pale ambapo utapata changamoto huko mbele. Usidharau hatua ndogo ndogo. Kama ni lengo la fedha, weka hatua ndogo ndogo, weka akiba kidogo kidogo, 1000, 2000, 3000. Usidharau hizo 500 500 ambazo unazinunulia.